NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Leo tulikuwa na ziara ya kutembelea maeneo ya safu za milima ya Livingstone. Tumeenda kuona kuna changamoto nyingi sana za uharibifu wa mazingira, hasa wananchi kuvamia maeneo ambayo yamehifadhiwa na kuharibu uoto wa asili ambao upo katika maeneo hayo. Kutokana na uharibifu wa uoto wa asili ambao uko katika milima ya Livingstone, tumeona kumekuwa na changamoto ya mafuriko ya mara kwa mara, hasa katika maeneo ya Kyela. Na yanapotokea mafuriko, maji yanabeba mawe makubwa, yanabeba magogo na unakuta kwamba yanaharibu miundombinu pamoja na vyanzo vya maji vinaharibiwa. Na kwa sababu vyanzo vya maji vimeharibiwa, basi cha kwanza kabisa tutaanza kukosa maji. Na kama tunavyojua kwamba maisha yetu ni maisha ambayo yanategemea maji kwa kila nyanja, kwenye kilimo. Kwa hiyo tunapoharibu vyanzo vya maji, tunaharibu maisha yetu wenyewe. Pili, uoto asili unatupatia vitu mbalimbali. Pamoja na kwamba uoto asili unawezesha wanyamapori pia kuweza kustawi katika maeneo yao, lakini pia miti imekuwa inatumika kwa shughuli mbalimbali ikiwa pamoja na kupata dawa za asili. Kuna changamoto kubwa sana katika safu za milima Mbeya kutokana na watu kuendelea kusogea katika safu za milima, maeneo ambayo yalikuwa yamehifadhiwa tumeona kwamba yamevamiwa. Hata maeneo ambayo yako katika usimamizi wa TFS bado tumeona kwamba watu wamesogea, wamelima mashamba na wameanzisha shughuli mbalimbali za kibinadamu katika maeneo hayo. Lakini pia kuna changamoto kubwa sana katika mlima Mbeya, maeneo ambayo yalikuwa na misitu ya asili yamebadilishwa, imepandwa misitu ya kupanda. Hii ni changamoto kubwa ambayo sisi NEMC kwa kushirikiana na taasisi Wakala wa Misitu Tanzania TFS tutaendelea kutoa elimu kwa jamii, lakini kuhakikisha kwamba wale ambao wamevamia maeneo hayo kuwaondoa ili kurudisha uoto wa asili ambao ulikuwepo katika maeneo hayo. Na jukumu letu NEMC kulingana na sheria ya mazingira ya mwaka 2004 ni kuhakikisha kwamba maeneo yote yanalindwa na yanatunzwa. Na pale ambapo tunaona kwamba taasisi nyingine pengine haikuweza kufanya shughuli yake inavyotakiwa kulingana na majukumu yake, sisi NEMC ni jukumu letu kuingilia kati na kuhakikisha kwamba eneo linalotakiwa kulindwa linalindwa kwa manufaa yetu sisi na vizazi vijavyo.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.